Let's talk matters eviction, and police in Ruiru are on the spot as residents of Imani Estate fear there is a move to demolish their homes as a row on land previously owned by the late James Kanyotu intensifies. The close to 1,000 families have asked the government to act and ensure their security after armed goons were seen in the area guarding accompanying surveyors working around the estate. Led by their chairman, Kamande Ndingi, residents noted that the interference with the property comes even as there exists a High Court stay order maintaining the status quo. The land, valued at over 10 billion, was initially owned by the family of Kanyotu, a former spy chief, has been the subject of ongoing succession litigation.
2012 hadi hata sasa, lete last year wakati tulikuwa kotini, tuliona kuna kesi ilikuwako ikasemekana hii shamba si letu na tukujua litoka wapi, lakini tulienda kotini ku counter that na koti likatupatia stay kusema sisi ndio wenye shamba.
Na huku ndio kwetu, huku Imani Estate, na hatukununua hii shamba na njia ya kuiba mali. Sisi ni jasho yetu ilituleta hapa. Mimi niko na watoto wadogo wenye wanasoma, wanakuja kuingilia hii mambo ya hii shamba. Mimi niende wapi na watoto wangu? Sisi tunaomba serikali itusaidie na ituondolee hawa watu wote, na kwa sababu tulipata hii kitu kwa haki yetu.
Now, boda boda operators